Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, unachotakiwa ni kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza button ya alama nyekundu na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu kila muda na kila wakati tunapo upload video zetu. Asante. Wazungu wanasema once again, niite Champion Biba Olama, it's my name. Leo nimeamua kukuletea vitu vitano ambavyo wasanii hawa wa Bongo Flava kutokea hapa East Africa, nikimzungumzia Rajabu Abdul Kahar ambaye anafahamika kama Harmonize na Nasib Juma naye kama DiamondPlatnumz, wanavyo in common, yaani kufanana, yaani vitu ambavyo vipo pande zote mbili kutoka kwa Harmonize na DiamondPlatnumz ambavyo huwa wanafanya na vinaendana, ambavyo wewe ulikuwa huvijui. Kama unavyofahamu, Harmonize ni Mmakonde halisi kutoka kule Lindi na DiamondPlatnumz ni mtu kutoka Kigoma na pia ni Mmanyema. Kuna vitu wanavyo in common ambavyo naweza nikaika sawa kwa Kiswahili kwamba vitu ambavyo vinafanana kwa wote hawa wawili. Kitu cha kwanza kabisa, wote wanaimba aina ya mziki mmoja na sauti wanayotumia ni tenor voice. So hii ni sauti inayopatikana katika countertenor, ni sauti murua yenye nakshi nakshi na udambu fulani hivi. Hawa wote wanaimba aina hiyo ya sauni ambayo inaitwa tenor voice.
Uniongeze ulivyofunzwa unyagoni, shetani nawe nkaja kukuchiti.
Na kitu cha pili ambacho kinafanana na vinakuwa in common kwa watu wote wawili kutoka kwa Harmonize na DiamondPlatnumz, kwa wote wana jicho la tatu. Kizungu unaweza kusema ni vision. Hawa wote wana maono ya mbali ambayo watu wengi hatuna. Usije ukafikiria jicho la tatu linakaa kwenye mguu au kichwani, hapana, namaanisha wana ile vision, yani ni maono ya mbali ambayo watu wengine pia wanaweza wakaona tofauti na wanavyoona hawa jamaa. So hawa jamaa wanafikiria mbali, yani kwamba sio leo yetu tu, hata kesho pia kabla haijafika, basi wao mawazo yao wanakuwa tayari washajua kitu gani wafanye. So hawa jamaa wana maono, yani vision. Ukizungumzia kama Nasib Juma amekuwa na investment nyingi sana hapa Tanzania, na ukiangalia hata katika gemu ya mziki wa Tanzania, ina maana anaendelea kufanya vizuri kutokana na kama unavyojua mziki una mambo mengi sana. Mziki una vita, fitna, lakini hawa jamaa wanapambana na kutengeneza vitu vizuri kila siku. Kama unavyofahamu, ukizungumzia swala la Harmonize pia ambaye kama Rajab Abdul Kahar, wote wana jicho la tatu kutokana hata mwenyewe Harmonize ni balozi wetu Tanzania wa wanyama, na pia amechaguliwa kuwa balozi wa la CRDB Bank. Kwa hiyo hawa wote jamaa wana jicho la tatu, yani wana maono ya kuona mbali. So hivyo ni vitu ambavyo wao wana in common. Na cha tatu, hawa jamaa pia naweza kusema wana nyota za kupendwa. So kama wanavyozungumzia nyota kama nyota, kuna nyota zile za kupendwa na nyota za kutokupendwa, lakini hawa jamaa wana nyota za upendo. Kama unavyofahamu, wanapotokea sehemu yoyote au kwenye show kama unavyoona hapo, lazima watajaza watu na watu watakuwa wamefurika na kuangalia. So tofauti sana na wasanii wengine, hawa jamaa wanapoonekana kokote, watu lazima wawe wamefurika na kujaa. Ina maana hawa jamaa wana nyota ya kupendwa. Hebu tazama hapo ujionee.
Somebody say, say what, say what? Sijasikia bado. Say what, say what? Burundi, I want to see you. Kushoto. See, somebody say yeah. Say whoa. Sema yeah, yeah. Sema oh.
Kitu cha nne ambacho wote wawili wanacho in common ni jamaa hawa wanajua kujibrand. Ukizungumzia swala la kujibrand, ni swala ambalo msanii kama msanii anaweza vipi kuilinda heshima yeye kuwa kama msanii na pia kujitangaza East Africa na kuwa kama vile mtu ambaye anayejibrand, yani kutokana na yeye mwenyewe kama alivyo msanii kama msanii. Kama ukizungumza swala la DiamondPlatnumz na Harmonize, Hawa jamaa wanajua kuilinda brand yao na wanajua kitu gani wanafanya. Maana DiamondPlatnumz ni mtu ambaye anajua vizuri sana kuilinda brand yake na kufanya jambo kubwa sana, na ni msanii kama nilivyokuambia hapo awali, ame investment kubwa hapa nchini Afrika na East Africa kwa ujumla. So ukizungumzia hata swala pia la Harmonize, ni msanii maarufu na anajua kuibrand right now, kama nilivyosema ni mjumbe au ni balozi wa CRDB benki na ni balozi pia wa Tanzania kwenye swala la wanyama. So hawa jamaa wana in common kwa kila kitu ukizungumzia swala la Harmonize na DiamondPlatnumz. Kitu cha tano kabisa anachofananishwa ukizungumzia swala la Abdul Kahar Rajab ni kama msanii ambaye ametoka katika familia ya hali ya chini na ni maskini sana, lakini DiamondPlatnumz mwenyewe ametokea katika familia ambayo ya hali ya chini, na ina maana kwamba vitu ambavyo wanavyovifanya pia vinakuwa na in common. Ukiangalia hata historia zao za maisha walipotokea, ni familia ambayo wametokea ni mboga nusu. Nadhani unajua background ya Harmonize vizuri na background ya DiamondPlatnumz. Hawa wote wametokea katika familia masikini sana.